We Shuku, salama?
Eh, nzuri. Karibu.
Asante asante. Naona umeenda kuyapusa pukusa.
Maana unga wenyewe umeisha sasa.
Sikuwa kidogo basi kae vizuri na mimi nisaidiane saidiane angalau. Naona umeanza kuyapusa pukusa.
Maana unga wenyewe umeisha na mahindi imebaki haya.
Umeshe? Tala. Mahindi mazuri kweli hata.
Safi ya. Safi kabisa.
We, jua lawaka kweli kweli, utafikiri ni moto wa nyuklia huo. Sasa Shuku, umesema mahindi bado haya tu.
Eh.
Basi nakwambia tukimaliza haya itabidi tujikune vipele mpaka mamako atakaporudi tumana pesa tena.
Kweli baba. Ni kweli. Maana venye mahindi yenyewe baki haya, tutakuwa tuna jinsi tena. Inabidi tumjulishe mama mapema ili akitumania pesa tuangalie la kufanya.
Ona sasa.
Eh.
Umegonga ndipo. Itabidi kweli tumjulishe mapema ajue hali ilivyo huku, sio?
Ndiyo.
Sasa ngoja tumalize kupukusa haya mahindi, kisha niende kule kwa jirani kuomba simu tena nimpigie.
Simu.
Najua wenyewe wameanza kusinywa kuomba simu kila siku.
Eh. Kweli kweli kabisa.
Wakiniona tu ni huyo mzee wa kuomba simu, huyo mzee wa kuomba simu. Hawajui kwamba kila kitu kina mwisho wake. Tutapata simu yetu na sisi mwanangu, tuvumilie tu.
Kweli.
Wahenga walisema mvumilivu hula mbivu.
Kabisa. Hujakosea.
Ijapokuwa mbivu hii yachelewa kuja, lakini tusivunjike moyo mwanangu. Au sio?
Kweli hujakosea.
Ama wewe utamalizia? Mimi niwahi mara moja.
Haina shida. Sawa, wewe nenda tayamalizia. Eh.
Ngoja niwahi, maana kwa jua nikienda mapema mapema ndio naweza kuwahi, maana kila kukicha basi watu kila mtu anajanjarua kivyake.
Kweli.
Malizia baba.
Sawa.
Haya tatosha, nikienda kuendelea tu mwanangu.
Haina shida. Wewe nenda ukiwahi umpigie mama.
Kabisa. Sawa. Haya.
Safari njema.
Ukiwa maliza weka vizuri.
Sawa.
Ngoja.
Vipi buda, nigotee basi mwanangu.
Wasemaje?
Nigotee mwanangu.
We mtoto kumbe huna adabu namna hiyo.
Anje nini si salamu hizo buda?
Mimi mzee wanaambia maneno ya kihuni kama hayo. Wewe sikiza we. Kama huna adabu basi mimi nitakuvunja vunja mbavu sasa hivi.
Nivunje mbavu subutu.
Ala? We mtoto mbona kipuzi namna hiki kitoto?
Kwanza mweza babangu wewe.
Babako?
Eh.
Babako nani? Hebu mwambie aje kama simuwe shingo.
Hauwezi, huwezi.
Siwezi mimi.
Eh.
We mtoto we. Takuvunja mbavu nakwambia mimi.
Nikuite babangu.
Nitie nimuwe shingo kiona hapa hapa.
Ndio yeye hapo nyuma.
Nani huyo?
Babangu.
Babako? Salama baba, salama. Mtoto wako huyu? Kweli naona umefanana kweli kweli. Ndio maana akakwambia we mtoto wewe umefanana na mtoto wa fulani. Kumbe baba.
Hebu acha kubadilisha maneno wewe. Wewe si ulikuwa unasema unaweza kumvunja mbavu huyo, na mimi ukasema utanitoa kichwa. Mvunje mbavu sasa huyo.
Nilikuwa namtania.
Ng'oa shingo na wewe mwanzo waitwa nani wewe?
Panga hilo. Hatari baba, panga hilo.
Waitwa nani wewe?
Hatari. Hatari hiyo mwanangu, panga hilo.
Waitwa nani?
Usilete tabu mimi.
Eh?
Usilete tabu mimi.
Yaani wewe kumbe una madharau kiasi hicho?
Kivipi mwanangu?
Mimi nakuona hapo unasema utamtoa mbavu mtoto wangu, na mimi unasema utanitoa shingo. Na kuuliza waitwa nani unasema sikuletea tabu.
Ndio jina langu hilo.
Lipi?
Usilete tabu mimi.
Nisamehe.
Baba, jikojolea babu.
Nisamehe babu.
Baba, jikojolea babu.
Nisamehe bwana.
Jikojolea babu.
Tembea.
Ah, inaenda.
Sasa uenda wapi? Kwa sababu ulikuwa uenda huku wewe. Si njia hii hapa. Unajua hawa wazee wana matatizo sana. Siku nyingine yule akikuona asikuletee shida. Wewe ukiona na shida wewe hata mchangamkie kabisa. Shida wewe hata mchangamkie kabisa. Pige ngumi. Akikujaribu wewe piga kelele maana mimi
Nao upanga. Haya macho yangu makengeza haya. Umepokea 250,000 toka kwa Aziza. Shuku. Njoo hebu, njoo mwanangu.
Kuna nini ba?
Hapa kuna mamako ametuma na pesa hapa.
Pesa?
Ona. Umepokea pesa kutoka kwa Aziza 250,000. Umeona hiyo? Sawa sasa. Hapa kabla hatujapoteza wakati. Inabidi niende kuzitoa hizi pesa. Kisha alafu nipite na kule kwenye ploti. Nikalipie ploti alafu ninunue chakula kabisa ndio nije mwanangu.
Kabisa.
Sasa we hapa, hapo usiondoke.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
We baki hapa ulinde nyumba yetu hii.
Sawa.
Sawa eh? Mimi naenda kutoa hizo pesa. Nilipe ile ploti kule. Alafu nyingine ni ngie viwanja. Oh, ninunue chakula pesa sawa?
Sawa, tukafanya kitu cha maana hapa.
Nimesahau eh. Ni chakula mara moja tuje tu. Jisaidie sawa mwanangu?
Sawa.
Sasa nenda shughuli zako, mimi ngoja niwahi mara moja.
Sawa.
Ehe, iya. Sasa hapa mbona mambo mengi hapa. Safari imeiva. Ati mimi ni pesa zote hizi. Nikachukua pesa irudi hapa. Mwanangu, kwa heri, tutaonana siku za Mungu. Nenda kuchukua nini pita kule. Marafiki yangu kule. Tukapate mbili tatu kidogo. Alafu naona kurudi tena kwenye kigojo hiki. Tarudi na mbali. Tarudi na mbali. Shuku. Haya baba, kwa heri eh.
Sawa, safari njema.
Ah, sawa, endelea kulinda hicho kibanda babangu.
Sawa.
Mimi naomba kurudi hapa tena. Tarudi na mbali mwanangu, sawa eh?
Haya.
Ah, kwa heri.
Salama sana.
Salama Hapa niko na biashara.
kabisa.
Biashara hapa niko na asali mali safi baba.
Basi ni asali ya sukari guru.
Hii ni asali baba, kwani kudanganya mimi?
Weka hapa nionje.
Asali tamu baba hii. Kwanza lini mimi kudanganya watu wazima?
Hebu leta nionje.
Mzima kama wewe kudanganye?
Wachukua sukari guru mweka ugoro kwa sababu
hii ni asali yenyewe baba. Mimi nauza kitu safi, kitu quality. Kitu yenye hata wewe mwenyewe wasikiaje sasa?
Kitu ndicho.
Hii wewe mwenyewe utapenda.
Umegonga ndipo.
Ndio hii.
Weka tena hebu hapo.
Baba. Hii asali mimi mwenyewe naiaminia. Wow. Wewe sasa. Wasikiaje sasa? Tamu. We.
Sasa hapo shilingi ngapi?
Hata mimi mwenyewe najisikia
Shilingi ngapi?
Hii asali kama hii baba, kule kwa wazungu kule ama Wahindi ningechukua shilingi 1000.
Basi.
Lakini kwako wewe nitakufanyia 500 mimi.
Basi kichupa kidogo mwanangu shilingi 500 kidude hiki pesa
500 baba, kama ni wengine huko Wahindi au ungeuzia kama shilingi 1500, angalia mimi kufanya shilingi 500.
Basi mimi wanashana wahe wazungu wapi na wapi mimi? 500 hii?
500 baba.
Basi kwa nusu mwanangu, Yesu nipunguzie angalau kidogo.
Hiyo bei yake baba, bei yake.
Weka mara mwisho hebu hapo.
Baba. Sikia utamu tu baba.
Tanua babu.
Sikia utamu baba, sikia utamu.
Ngoja nikimaliza kichupa mwanangu basi uende naye. Sasa ikiwa hii asali yatengenezwa na nyuki na iko tamu kiasi hii Je, hao nyuki wenyewe itakuwaje?
Naam. kabisa. Baba.
Ndio maana nakwambia hivi, hii asali nenda kale mwenyewe.
Naam.
Lakini basi ufanye vyovyote vile. Oda hiyo unilete nyuki, bumba la nyuki, nitafune hao hao. Mnake ionekana utamu wake kwa zaidi hiyo.
Baba.
Kwa hiyo. Sawa babangu.
Sawa sawa baba. Baba.
Halo. Habari mke wangu?
Salama, sijui ya mume wangu, jambo huko.
Sijambo, niko salama kabisa. Uendeleaje na kazi na wewe huko?
Hebu itengeze hiyo fulana, naona imekaa vibaya. Mzee wangu naye tangu niondoke.
Eh?
Hujatilia hivyo, haya itengeze hiyo fulana kidogo hivi.
Oh, hivi? Wajua
Angalia hapo kwenye kioo.
Wajua hii shati bado ni mpya hii sasa. Siona ninavyong'ara mke wangu.
Haya, habari za masiku.
Nzuri, uendeleaje na wewe?
Nashukuru. Simu ulinunua?
Kabisa, hii ninayotumia sasa hii basi ndo yangu hiyo.
Vizuri. Ulinunua simu gani?
Samsung Galaxy. Zile pesa zilizonitumania basi nilinunua hii shati sababu jua watu walikuwa wanaanza kunisengenya watu. Wanasema oh, Bin Masha naye kile kumuona basi nguo ni zile moja tu kauka nikuvae. Na tena mke wake yuko Saudia. Ona? Sasa mimi nikaona aibu. Na kwa kuwa sitaki nikutie aibu mke wangu, ndo nikaona afadhali ninunue hizi nguo, sione ninavyong'ara mke wangu anione. Ehe.
Kwa kamba wapelekwa dukani wenzie.
Acha.
Sandukuni eti.
Acha we.
Haya, niambie plot umenunua?
Kisha plot nishapata na hata mawe nikanunua blocks.
Yako wapi mama?
Tena mashine kati. Ona mke wangu yako hapa hapa. Waona?
Wow.
Waona mlima we?
Naona.
Hayo ni mawe 7500. Ndio maana nakwambia fanya hima hima mke wangu, sababu nini wajua? Kile kijumba chetu tunacholala kile basi kiliangushwa na upepo. Sasa hii tunalala juu ya mti kama popo. Basi shughuli ilikuwa juzi nakwambia mke wangu. Tulipolala juu ya mti kwa kukimbia mafisi, lakini ajabu tulipoamka asubuhi tukajikuta chini.
Pakubwa.
Ajabu nivunjike kiuno mimi nakwambia mke wangu wewe. Kabisa. Ndio nakwambia fanya.
Yataisha. Yataisha. Sasa wewe, si mara hizo ushanunua?
Nini hiyo?
Mara si ushanunua?
Si ndio ushanunua kila kitu.
Sasa atakuwa bado nini na nini?
Kilichobakia wewe ni tumale pesa za mafundi.
Tununue semeti, mafundi tuwalipe, kitu kianze kuinuka hicho.
Kama pesa ngapi hivi?
Hapo nafikiri wewe ukitumana kama 1,000,000 pale, 1.5 milioni pale, ama 800,000 9 vile. Mke wangu tutaanza na hizo, itatosha kabisa hizo. Itatufikisha mbali yani.
Ah, sawa mume wangu, acha mimi nibambane bambane hizo pesa nikutumanie, lakini nikiagano kiwe kile kile. Upambane hiyo nyumba angalau msirike. Mimi roho ya niuma nikisikia mwalala nje.
Nakwambia mke wangu tena basi juu ya mti kama popo.
Maskini.
Chini hakulaliki kuna
Na mwanangu Shuku.
Shuku pia yuko salama, ameenda kucheza na wenzake sasa.
Ah, sawa basi mume wangu, acha mimi nifanye bidii nizungumze na tajiri yangu nipate hizo pesa nikutumanie.
Nitashukuru sana mke wangu, nitashukuru sana.
Sawa basi. Haya, msalimie Ushuku. Saa ingine ukipiga simu nipigie naye na mimi nimuone, namtamani mtoto.
Kweli mke wangu, nitampigia, mtazungumza tu.
Haya, alafu hiyo shati nenda ukapigiwe pasi hapa kwenye kola ili iwe imeingia ndani hivi.
Mama yangu.
Eh,
Wapi hapa?
hapa mbele hapa, hicho kitambara hicho cha kuingizwa ndani.
Oh.
Mume wangu naye, nisikia kufanyiwa kweli.
Watu wataniona mshamba kumbe sio?
Eh, sasa ikipigwa pasi hicho cha ndani kinabaki, Hakitoki hivyo kisumbui, ama ushonewe na uzi mdogo ile hembe.
Hivyo eh? Sasa oh. Ehe. Ah, basi nitafanya hivyo mke wangu.
Sawa, yataisha mume wangu kwa muda tu.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu mke wangu.
Sawa, mimi nawatamani sana kia Mungu, lakini wacha tuombe Mungu afungue milango ya heri, angalau hiyo nyumba iishe na mimi nije nyumbani.
Amini, amini mke wangu, amini. Kabisa.
Haya, msalimie huyo Shuku na majirani huko, msalimie na jamaa wote.
Haya basi mke. Ewa sasa.
Haya, bye.
Haya bye mke wangu.
Haya, bye.
Haya, see you again. Haya, hi.
Haya, see you. Haya, bye.
Haya, haya.
Haya.
Haya. Ah, mke wangu ana furaha. Ama na mlima mawe hapo. Hakuna cha mtezo hapa. Nakwambia tutalala gorofani karibuni. Sisi tumelala juu ya mti, tumekuwa ndema sisi. Tumekuwa popo sisi. Mke wangu sasa anaona raha. Atatuma na bunda. Mimi Bin Masha mimi basi ati 900,000 milioni 1 nizipate sai ati nijenge nyumba. Subutu naenda kuziponda mimi. Madamu ameona mawe yeye ameamini tu. Ploti nikamwambia niko nayo na mawe nikamwonyesha. Mama yangu. Simu hizi zina shida sasa. Halo.
Kuna kipande kingine ama ni hiyo?
Iko kabisa. Iko nyingine.
Sasa hivi ama bado?
Kama baada ya dakika 10 hivi
Nitakuwa nimechelewa, niko darasani.
kwa darasani. Basi ngoja nimpige kidogo huyu jamaa nimuulize kisha nikujibu. Kweli sawa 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 sawa. Dakika moja tu sasa hivi. Haya. Sasa je, tuliagana aningojea huko. Pesa zikiingia tu. Mke wangu wetu bwana pesa wewe, bwana pesa mke wangu baada wewe umeona utatuma tu.